Je, kuna madhara juu ya vyakula tunavyokula? Tunasikia kila siku kuna vyakula vizuri vya afya, balanced diet, msosi uliopangwa, alafu tunaambiwa pia kuna vyakula chips kuku.
Chips kuku.
Tunasema hebu mwaka ndio umeanza na tunataka zile topic muhimu juu ya afya yetu, juu ya malengo, juu ya kuanza mwaka vizuri tuziguse. Na chakula au afya ni sehemu muhimu sana ya kuishi mwaka huu 2012 vizuri. Tunaongea na Tanzania, je, tunajali tunavyokula, tunaangalia tunavyokula, au ukikuta chips twende, ukikuta ugali leo twende, au maisha yalivyo magumu hayaruhusu sisi kuchagua juu ya vyakula?
Nafikiri tuna kama Watanzania tuna nafasi nzuri ya kula diet, chakula kizuri kwa sababu utakuta mara nyingi mboga zetu ni zinatoka shambani kwetu au milimani. Kwa hiyo utakuta ni vitu ambavyo kweli vimelimwa na tuseme sio vitu vya ambavyo vina madawa ya pekee. Kwa hiyo nafikiri tuna uwezekano mzuri wa kula chakula kizuri.
Kwa kweli sisi Watanzania hata tuangalie kutokana nadhani hali yetu ya kupanga chakula tunachokula kwa kweli haituruhusu. Mimi kwa mfano yani siwezi nikapanga, yani nakula jinsi hela ninavyoipata. Unaona, nikipata labda 1000 nitakula chakula 1000, nikipata siku 10,000 nitakula chakula 10,000. Unaona, tofauti na wenzetu wazungu anaweza akajipangia na kutokana na kipato inawezekana. Umeona? Unaweza kujipangia mimi sasa hivi nakula tu chakula cha 1000 hata kama na 10,000.
Nadhani tuangalie tofauti, sio kwamba nikiwa na hela nyingi ndio nile kitu fulani. Maana mara nyingi tukiwa na hela nyingi vitu ambavyo tunachagua kula ni vitu ambavyo vinatuathiri zaidi, vinatuathiri vibaya. Mi naona kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo ni lishe bora kwenye miili yetu na hivyo tuvipe kipaumbele. Na kama nilivyomsikia dada hapa anasema ni kwamba unaweza kukuta vitu kama hivyo wala havihitaji sijui uingie sijui gharama kubwa ya ajabu sana. Kwa hiyo kama ni mboga za majani, kama ni matunda, kama ukiangalia kwenye mambo ya kula ugali, wali, nini, hivyo vitu ambavyo mara nyingi tunaona kama ndio chakula chenyewe, basi hivyo havileti sana ubora ama havijengi mwili kama ukila vitu kama mboga na ukila matunda na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kukuta vile vyakula ambavyo sisi tunadhani ndio vinaheshimika, yani ndio yani unaonekana kama mtu umesimama, yani ukila hivyo vyakula, vile vyakula unaweza kukuta vinatuathiri vibaya.
Chips kuku.
Lakini vyakula ambavyo wakati mwingine tunavipuuzia, maana tumezoea ni tangu utotoni ama kama ni mjini tunakula, yani unaona mtu atajuaje kwamba maisha yangu yamebadilika.
Lakini sausage inanenepesha.
Inanenepesha ndio issue yake. Kwa hiyo mi ukweli kama mimi kwa mfano nimejikuta kwamba ninafanya kazi sana na nikawa siangalii na chakula.
Eh?
Yaani chochote nitakachopata kokote ndio nachokula. Na mimi napenda vitu vitamu. Nikaanza kuumwa, nikawa yani nasikia ninachoka choka na nikaanza kutumia sasa Red Bull ili nipate nguvu. Nikawa nakunywa 3 kwa siku, nikaanza kupata mapigo ya moyo.
Lishe bora hii. Eh?
Kwa hiyo sasa hivi ndio nimeamua kwamba yani ukweli inabidi niache. Yaani nikila vizuri sitahitaji kitu cha ziada.
Safi, dada ameongea kitu kizuri kwamba tunavyo visivyo vizuri visivyotusaidia kiafya ndio tunavipenda, kwa sababu kwa wakati bibi mimi napenda, nilikuwa napenda, nimebadilika, lakini chips mayai, unajua zege na kuku. Sawa, unakuwa chips mayai zege na kuku na mishikaki, ambapo sasa siku nina hela siku ndo naenda napiga pale.
Na mishikaki mishikaki.
Mzee wangu, hiko ni chakula kizuri, kwa sababu Watanzania ukitaka kumpa ofa akifika nyumbani umempikia, usipompa kuku pale labda machips na maviazi, mikaango, madikodiko wanaita wenyewe. Hayo sio mazuri kwa afya yetu.
Ni mazuri kwa wale ambao wanajisikia kuwa mazuri, lakini ukiangalia kweli muundo wake jinsi ulivyotengenezwa mpaka kufikia pale, huyo kuku mwenyewe ana wiki 4 tayari kishakuwa bi mkubwa tayari ana wajukuu.
Si laini?
Ndio laini, lakini ule ulaini wake je, angalia amekuzwa kuzwaje yule.
Ngoja, kuku umeniambia miezi 4 kashakuwa nani?
Kishakuwa bibi kabisa ana wajukuu.
Ehe.
Sasa ukiangalia ukuaji wake yule, sijui kama utakapokula wewe uwezo ukajua utaathirika kiasi gani. Ni kwamba lazima utaathirika kwa sababu yule amekuzwa yule.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba watu wa zamani walikuwa wanaishi sana kuliko sasa hivi, maisha yamepungua ukubwa. Yaani kutokana na yani sijui yani ndio maendeleo, sijajua na sijui tufanyaje, tupike na nini kwa sababu mafuta, alafu pia hela na hawa watengeneza mafuta nao wamekuwa yani sijui ndio wachakachuaji sana. Yaani wanaangalia sana hela, mafuta yanatengenezwa yani sivyo sivyo ni mafuta.
Lakini hata zamani walikuwa wanatumia mafuta. Kulikuwa na mafuta ya karanga, kulikuwa na mafuta ya alizeti, kulikuwa na mafuta ya ufuta.
Alikuwa mawese.
Sasa sijajua tatizo nini imekuja kuharibu hapa hii dunia sasa hivi imekuja kuharibu nini sijui.
Sasa kupata jibu, kupata jibu
Alafu yani mafuta yamechukua nafasi nyingi sana katika mapishi yetu.
basi sio
Yaani hata maisha madogo haya mtaani ukikuta supu yani mpikwe hiyo ya supu yani.
safi.
Unyunyuzie mafuta.
Yaani utamani kabisa yani.
Sasa kukupa jibu lako, tuangalie runinga yetu hapa, tumuone mtaalamu wa masuala ya vyakula, alafu turudi na kuendelea kudadavua hili swala.
Yeah.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitongeza so tupate.
Lishe ni mchakato mzima tangu chakula kinavoliwa, kinavyosagwa mwilini, kinavyofyonzwa mwilini na mpaka kinavyotumika mpaka kiweze kupata yale matokeo ya lishe kama kulinda mwili, kujenga mwili na kuepusha na magonjwa. Ushauri wangu kwa watazamaji ni kwamba ni vizuri wakala chakula mchanganyiko na cha kutosha, lakini kisiwe kingi, hasa kwenye vyakula hivi aina ya mafuta na sukari. Mtu akila sana vyakula vya mafuta na vyakula vya sukari, madhara yake ni kwamba anaweza kupata yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo na baadhi ya saratani. Katika hicho chakula mchanganyiko tunasema wasisahau kuweka maji safi na salama ya kunywa, kwa sababu maji nayo yana umuhimu katika kusafirisha kile chakula ili kiweze kufyonzwa vizuri na kuingia vizuri kwenye mwili na hatimaye kupata matokeo mazuri. Na tukisema maji safi na salama tunamaanisha ni yale maji ambayo yamechemshwa, yamehifadhiwa katika chombo safi.
Za kitaa hata nyuzi za masupastara kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumerudi, tumetoka kumwona afisa lishe dada yetu akiongea na kutupa undani wa kitaalam juu ya hii mada tunayojadili kuhusu vyakula, umuhimu wa kula vyakula vya afya, vyakula gani sio vizuri, madhara ya mafuta, vyakula ambavyo tunadhani ni vitamu zaidi lakini havitusaidii kimwili. Kuna vyakula haraka haraka hapa bibi, watu wa research walitayarisha ambavyo tugusa, ambavyo wanasema mwaka huu muhimu kula ili ubaki na afya. Viazi vitamu wanasema ni vyakula vizuri, matikiti maji, maharage, wanasema spinach, ndio hapo sasa.
Ambayo sasa hivi amepandishwa bei shilingi 3,000.
Spinach, machungwa, oatmeal haiko huku na maziwa kwa kiasi fulani, 1% milk ranks na kadhalika. Kwa hiyo ni haraka haraka vitu vichache walivyotutajia kwamba ni muhimu kula kwenye afya. Brother, diet ya Mtanzania wa kawaida ikoje? Yaani vyakula typical, labda siku ya kawaida Mtanzania anaishaje wa kawaida? Tutajie menu yake labda.
Unajua asilimia kubwa anakula sana sana ugali na maharage.
Asubuhi, tuanze asubuhi, breakfast
Asubuhi anaweza kala chai ya rangi na miogo, labda na viazi, au na kama alifanikiwa kupika wali, atakula na ubwabwa uliolala wa jana.
wa jana. Okay.
Lakini ile ya kusema atapika labda ataenda kuchukua anunue chapati nini nini, unakuta ni hali ngumu sana, hawezi kununua. Sana sana kwa napiga kwamba mimi na watoto wangu wawili natakiwa ninunue angalau fungu moja la miogo ambayo tutagawana angalau itatosheleza kidogo kwa hii asubuhi. Sasa na sisi wa Tanzania kipato chetu kiko chini. Sasa yule anaposema kwamba ngoja nikanunue mchicha, wanaanza kumcheka, kila siku ananunua mchicha, kila siku ananunua dagaa, kwa anaanza kujisikia vibaya. Hii ni tatizo ambalo tunaiga vibaya.
Sasa tujiulize, mchicha na chipsi kuku ipi yenye hela?
Watanzania tuna asilimia kubwa ya kuiga ambayo inatuathiri. Yenye hela ni chips kuku, lakini mtu anaweza kaingia kwenda kukopa kwa sababu tu ya kumfurahisha fulani aone.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba tuache kuiga, tuishi tuwezavyo, tusiishi wapendavyo.
Mi nadhani kuna kitu kingine cha muhimu, tuwe tunaandaa vyakula tofauti tofauti. Vyakula hivi hivi ambavyo wakati mwingine tunaweza kuvidharau ama watoto hawapendi. Kwa hiyo unakuta kama mzazi unataka umpe chakula ambacho kitampendezesha mtoto, unaweza ukakiandaa tofauti kila mara, kukiandaa tofauti ili pia kiwe kinavutia. Sio lazima kiwe kinapikwa vile vile. Kwa hiyo iko kitu kingine kinaweza kikachangia watu kusema ah, sio bora. Maana vingine ukweli vina utamu fulani hivi kwa maandalizi.
Kwa mfano ubora huo unaosema tofauti tofauti, kwa mfano
Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa mfano, haya tuseme kama ukiweka karanga kwenye mboga ama wakati mwingine unaweza ukaweka zile zabibu kavu kwenye mboga, zabibu kavu,
Hampiki hivyo wapishi wa siku hizi. Naona.
navyo viungo
Oh, sikia hiyo bibi, elimika bana wewe.
oho, matunda mapapai unaweza weka ndani yake,
Sikia hiyo.
mapapai,
maembe kwenye kachumbari,
Sasa.
eh?
oh.
Ulijua, usiseme sasa. Nyinyi sasa hivi mnazeeka, angalieni sisi tuko fiti.
Mimi mpishi bibi. Mimi mpishi.
Sasa hivi mimi ukiniona utasema nafanya mazoezi, kumbe mboga mboga za majani.
Unaelewa, wali wako umeuchanganya na njegere na carrots, vitu kama hivyo.
Tunawezeka. Naona.
Ama
Sasa ni Watanzania wangapi wanajua kupika namna hiyo? Unajua eh?
Kwa swala ni kwamba no, okay, sasa umeleta
sasa ndio tuanzishe huo utamaduni.
Unaona?
point. Swala ni kwamba Tanzania hawajui kupika vyakula hivi hivi vizuri au
Vya asili. Kwa sababu ngoja kwanza, inauliza hivyo vyakula vya maembe ni vya kisasa au ni vya asili? Kwa sababu sijaelewa.
Ni vyakula vya asili, ni ule uandalieni unavyoandaa chakula chako.
Vya asili. Ngoja nimuulize baba, je, vyakula hivyo zamani ilikuwa mnapika hivyo?
Hivyo vyakula toka zamani vinapikwa, ila kama tulipoingia pale, wewe
Eh,
Kutia mapapai kwenye
mwenyewe ulitamka kwamba kuna mapapai mpaka unaweza ukachanganya na muhogo mbichi ukaweka nazi ukakoroga na uji
eh.
we
ukanywa ule, basi kutwa mzima wewe kazi yako uhai tu, uhai tu.
unaona, unaona, turudishe yale mapishi ya zamani.
Kisije kikawa ni chakula cha kabila fulani labda. Umeona? Unajua utaona tofauti ya makabila.
Unaona sisi Wahehe tunakuwa nani?
Labda wewe kabila gani, labda chakula hiki ni cha kabila, labda si kabila fulani ndo wanapika hiyo.
Au usiseme tu watu wa Tabora, maana watu wa Tabora kwa miogo na
Na kama kinajenga mwili sawa, Kama kinajenga mwili sawa,
Eh?
Sio vibaya kuiga.
Ni ule ubunifu tu, tuna ubunifu vyakula vile vile.
sio vibaya kuiga. Kwa sababu ile kama ametayarisha chakula ni asili ambacho kinaweza kupatia nguvu na wewe ukala kikakuletea afya, ni bora tu kuiga.
Ndio.
Ndio maana unaona hii tunayumba yumba kwa sababu ya kuiga. Tunaanza kula hao kuku wanaotengenezwa na mashine, unafikiri kwa nini?
Basi mimi ushauri wangu ni hivi, basi tuanzishe vipindi vya mapishi ya kiasili kwenye matelevisheni yetu.
Ewa.